Watu wanadai pointi 3 nje ya uwanja. Yanga si wataelimika, wataelimika lini? Mtendeje nje ya uwanja afu nalalamika eti wanataka pointi 3? Eti wanataka kukataza maamuzi ambayo yatafanyika ndani ya vikao. Kwamba maamuzi yatakayofanyika ndani ya vikao eti hawayataki. Wanakataa kama nani? Wakati serikali iko pale, waziri husika yuko pale, ambaye ameenda pale kwa ajili ya kutoa maamuzi. Kwa hiyo tunategemea baadaye maamuzi yatatolewa kwamba mechi itakuwepo. Na siku ya mechi itakuwepo na game itachezwa. Game lazima ichezwe. Kumbuka wenye mpira wao CAF wao wanataka mechi ichezwe. Hakuna sasa hivi kupata pointi za mezani, ishapitwa na wakati. Sasa hivi ni mechi lazima ichezwe. Kwa hiyo Yanga wajiandae kwa ajili ya mechi. Na sisi tunataka waendelee hivi hivi, waendelee na kelele zao za kusema kwamba dabi haichezwi. Sisi tunasubiri tarehe ya dabi, mechi ichezwe ya.
Pamoja na Engineer Hersi Said amesema wao wameitikia wito.
Hakuna cha injinia, nisikize ninachokuambia mimi. Mechi hii inaamuliwa na serikali. Serikali ndio wenye vilabu vyao. Kwanza watu hawajajua tu. Simba na Yanga za serikali. Sisi tumeazima tushangilie tu. Wao ndio wanaamua mechi ichezwe au isichezwe. Yeye injinia nani kwenye nchi hii? Hii mechi hii lazima itachezwa.
Rais wa Young Africans.
Hii mechi itachezwa. Ameazimia, yani yeye wamemwazima yeye kushiriki kuwa kiongozi wa Yanga Afrika. Lakini sio kusema kwamba yeye ana maamuzi ya kusema eti mechi nani dabi isichezwe. Hana uwezo huo na maamuzi hayo hana. Mechi tarehe itapangwa, maana serikali leo ilikuwepo, tarehe itapangwa na mechi itachezwa, na mechi ikichezwa Yanga atakufa. Huo ndio ukweli wenyewe.
Serikali haina mamlaka.
Serikali ina mamlaka. Mpira mwenyewe mjajua nyewe wazo lenu. CAF wanachofanya hivi, nchi husika ikiwa huru, nchi husika ikiwa tayari ni mwanachama wa CAF, wanatambua uongozi uliopo ambao ni wa serikali. Bila uongozi wa serikali kuwepo, FIFA haiwezi kuwepo au CAF haiwezi kuwepo. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba hivi serikali leo kukaa na wale watu wanakaa bodi ya ligi pamoja na TFF upande wa Simba na wa Yanga wakubaliane tarehe ya nini? Tarehe ya mechi. Ila sasa kuna wahuni wamekuja eti nje ya uwanja wanasema hivi, hata mkipanga tarehe hatucheze. Wao wanasema kama nani? Timu za watu za serikali kama nani?
Mashabiki wa Young Africans.
Timu za serikali hizi. Wao ndio wanaamua game ichezwe au isichezwe. Kwa hiyo watu wa Yanga Afrika wategemee kwamba game tarehe itapangwa, wasipokuja Simba atapata pointi 3 kama ulivyoona National Zamalek. Simba anakuwa bingwa, biashara imeisha yeye.
Injinia anasema ya kwamba yuko pale kwa ajili ya kusimamia vile ambavyo wanachama wa Young Africans wamemtuma, na msimamo wa wanachama ni kwamba hawachezi. Hili labda haliendi kuibua mizozo zaidi ambayo.